Watu wa shetani pia huomba. Unataka maandiko upatiwe vizuri, uone vile watu wanaomba. Hebu angalia Psalms 109.
Psalms 109.
Madhabahu. Madhabahu ni sehemu ya ibada, ni sehemu inayounganisha mtu wa roho na mtu wa mwili. Psalms 109. Hebu mtu asome pale.
Inasema hivi: Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, naam, kwa maneno ya chuki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wamenizunguka, wamepigana nami bure. Badala ya upendo wangu wao hunistaki.
Mhm.
Ijapokuwa naliwaombea,
Mhm.
wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu.
Mhm.
Uweke mtu mkorofi juu yake, mstaki asimame mkono wake wa kuume katika kuhukumiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Atokanaye ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi.
Mhm. Hebu hiyo ni verse
Siku 7.
7. Hebu mtu asome kwa Kiingereza. Na sala zake zidhaniwe kuwa dhambi.
Dhambi.
Sala zake.
When he is judged, let him be found guilty, and let his prayer become sin.
Ehe. Ehe. Hapo Kiingereza imetoa vizuri. And let his prayer be what?
Yes. Amen.
Enemies. They are praying. So David akaona, ai, hii maombi nikiacha hivi itanigeuka. Oh Mungu, geuza maombi yake adui wangu iwe dhambi, kwa sababu that's the only way hiyo maombi haitajibiwa. Lakini isipogeuzwa dhambi utashangaa. Ndio kwa sababu kuna watu wanafunga leo hii, wanakufungia wewe.
Yeah.
Sio mimi ndo nasema, Biblia imesema maombi yao. Wanapanda mlimani waombe tu hiyo madhabahu inayoabudu Mungu katika roho na kweli ikufe. Wanaomba, wanaenda fasting, wanaenda mlimani, wanaleta makuhani kadhaa, wakianoint, wakimwaga maji, wakimwaya nini, wakimwaya nini. Nia kubwa kanisa hili, madhabahu hilo likufe na lisiwahi onekana tena. Your enemies pia wako na time wanaomba. So ukiambiwa uombe na hutaki kuomba, shauri yako, because hata usipoomba kuna wale wanaomba kinyume na wewe.